Shukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, nimesimama hapa mbele yenu, ismi Rahma bin Said. Nimesimama hapa mbele yenu kwa ajili ya kuwasomeni kasida ya Imamu Ali ibn Abi Talib. Alqasidatu al-Asma'i lil-Imamu Ali ibn Abi Talib. An-nafsu tabki ala dunya wa qad alimat, nafsi inalia katika dunia. Anna saadata fiha tarku ma fiha, hakika wema katika dunia ni kuyaacha yaliyo katika dunia. La dara almar'i ba'da almauti askunha, hata kwenda kuishi mtu nyumba ambayo illa allati kana qabla almauti abeniha, isipokuwa ile aliyokuwa akiijenga alipokuwa na uhai wake. Fa in banaha bikhairi twaba maskanu, na akiijenga kwa kheri atakula wema mjengaji wake. Na akiijenga kwa kheri atakula wema mjengaji wake kivipi? Ukijenga kwa kuswali, kutoa zaka, kuhiji na Maka. Wa in banaha bisharri khaba baniha, na akijenga kwa shari atakula hasara mjengaji wake. Na akijenga kwa shari atakula hasara mjengaji wake kivipi? Kuzini, kusema uongo na ufitinishaji. Amwaluna lidhawil mirathi najmauha, mali zetu tunakusanyia wenye kurithi. Wadaruna likharabi dahrna beniha, na tunayajenga majumba kwa ajili ya kubomolewa. Aina almuluku allati kanat msaltanatan, wako wapi wafalme na wafalme waliokuwa wakiongoza dunia? Wafalme na wafalme waliokuwa wakiongoza dunia kama kina nani? Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam na Magufuli. Hatta saqaha bika'sil mauti saqiha, mpaka mnyweshaji akaja kuonyesha kikombe cha umauti. Kipindi mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anatolewa roho, alimwambia Izraili mtoa roho kwamba nitoe roho yangu kwa ukali, ummati Muhammad watoe roho zao kwa upole. Katika dunia hii ya sasa, wapi wanatakiwa watolewe roho kwa ukali na wapi wanatakiwa watolewe roho kwa upole? Wa ila liqa wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Baada ya Ali ajiandae Muhammad bin Adam.
Wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala khatimil anbiya'i wal mursalin, amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nimesimama hapa mbele yenu kwa ajili ya kuwasomeeni hadithi. Alhadith, hadith. Khataba ahadu sahabata lisanahu, apata sahaba mmoja akamlingania ulimi wake. Faqala, akasema, ya lisan, ewe ulimi, kul khairan, sema yaliyo ya kheri, taghna, unufaike, waskut ani shari, nyamaza kunako shari, taslam, usalimike, min qabli an tandama, kabla ya kujutia kwako. Inni sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam, hakika yangu mimi nilipata kumsikia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam yaqul, akisema, aktharu khataya ibni adam min lisan, makosa mengi ya mwanadamu kutokana na ulimi wake. Rawahu Tabarani, hadithi hii imepokelewa Tabarani. Wa hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bin Adam. Baada ya Muhammad, Khamis bin Juma ajiandae.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalam ala nabi wassalatu wassalam ala man la nabiyya ba'da wa ala alihi wa ashabi amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani Bwana Mtume.
Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, nimesimama hapa mbele yenu kwa ajili ya kuwasomeeni hadithi. Alhadith, hadith min huquqi almuslim ala akhihi, haki ya muislamu kwa mwenzie. Khamsu, ni tano. Alawwal, ya kwanza, raddu salam, kurudisha salam. Athani, ya pili, wa iyadatul maridhi, na kumtembelea mgonjwa. Athalith, na ya tatu, watibau janaiz, na kusindikiza jeneza. Arabi, jambo la nne, wa ijabatu da'wa, na kuitikia wito. Alkhamis, na jambo la mwisho, wa tashmitu latis, na kumsindikiza mpiga chafya. Wa hadha salam.